Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Masasi ra! Masasi eh! Masasi ra! Samia eh! Samia ra! Zangu mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na nataka niwatoe hofu ndugu zangu wa Masasi. Dua zenu, maombi yenu, baraka yenu zimenifanya bado niendelee kuwa timamu kwa kimwili na kiakili. Niko vizuri. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni kuwakuta nyinyi ndugu zetu wa Masasi mkiwa katika hali ya umoja na mshikamano. Wakati jana nasomewa ratiba ya leo, niliambiwa mwenyekiti utaanza na ufunguzi wa shina. Nilitegemea nitawakuta wanachama wa shina husika, ila kilichonishangaza, kilichonistaajabisha, kilichonifanya nihumiwe, nimewakuta na wananchi wa wilaya hii husika, wa eneo hili husika, nanyi mmesema msogee mje mpige. Kujitokeza kwenu huku kwa wingi, maana yake au tafsiri yake ni nini? Mnanipa salamu nizipeleke kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba Masasi ipo salama. Lakini kama hiyo haitoshi, mnaniambia nenda akamwambia mheshimiwa mwenyekiti, tunaisubiri kwa hamu barabara na maji yafike hapa. Lakini kama hiyo haitoshi, mnaniambia nenda akamwambia mwenyekiti, tunamtia moyo kwamba zoezi lake la kutaka kuhakikisha tunapata umeme wa uhakika hapa Masasi nalo linatimia. Na mimi nataka nikuahidi, mimi ni kijana mtiifu, mwadilifu na mpenda kazi. Kazi hii mlionipa nataka niwahakikishieni nitafikisha salamu kwa mwenyekiti. Kuna muda bodaboda na nyinyi ni kweli mnaonewa, mimi nimeshashuhudia kwa macho yangu. Mtu anatoka anaenda kumgonga bodaboda kwa makusudi, ili hali anajua kwamba bodaboda ataonekana ndio kwamba alisababisha ajali. Sasa ndio maana nikasema wanapokuja katika hospitali yetu tuwatibu kulingana na ubinadamu wetu na utu wetu na taaluma yetu. Hapo vipi?
Wa Majimaji. Ndugu mwenyekiti wa UVCCM Taifa, kikundi cha vijana cha Wandoto Group kilianzishwa tarehe 25 mwezi wa 10 2024, ambapo wanachama wa kikundi wote walikuwa wanaendesha pikipiki za watu wengine kwa mikataba yenye masharti magumu. Tulisajili kwa namba za usajili MTW mkwaju MAS mkwaju VIJ mkwaju 2024 mkwaju 0081 kikiwa na wanachama watano nao wote wakiwa ni wa kiume. Ndugu mwenyekiti wa UVCCM Taifa, tarehe 4 mwezi wa 3 2026 halmashauri ya mji Masasi ilitupatia mkopo wa shilingi milioni 16,500,000 kupitia fedha hizi za asilimia 10 ya mapato ya ndani.
Sasa kuna baadhi ya maeneo tunafanya vizuri sana kwa sababu tunao watendaji ambao ni watiifu sana. Tunao watendaji ambao ni makada wengine wa Chama cha Mapinduzi, hawakatazi kuwa na chama, lakini tunao pia watendaji ambao wengine hawatusaidii au hawamsaidii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ubaya ni kwamba sisi ndio tulokuja kuomba kura kwenu. Wao wakati tunaomba kura wengine walikuwa hawapo, wengine wakasema hatutaki mambo yao. Lakini mwisho wa siku, baada ya kumaliza huu uchaguzi, ilani iliyokuwepo katika serikali kwa sasa inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa lugha nyepesi ya mtaani, kwamba ahadi zinazotekelezwa na serikali iliyokuwepo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ahadi zilizotolewa na Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi. Sasa wewe ukiwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ikiwa sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ikiwa Chama cha Mapinduzi unakipenda, ikiwa Chama cha Mapinduzi hukipendi, Lakini ukiwa mtumishi wa serikali, kazi yako ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yako ni kutekeleza ahadi zilizotolewa na Chama cha Mapinduzi. Sasa tunao baadhi ya watumishi wanatukwamisha katika kutekeleza ahadi zetu. Mimi hao ndio nimekuja kushughulika nao.
Sawa sawa. Tuache hao.
Ila kilichonitia moyo kwamba kidogo Masasi inaonekana kazi inaendelea, waongeze. Lakini tukikutana katika maeneo mengine ikiwa hatufanyi vizuri, mimi nikutoeni hofu ndugu zangu, mimi nimenyooka, tutaambizana na tutapasuana. Hapo vipi?
Hapo safi hapo.
Na hii ni wajibu wetu kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kufuatilia utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Kwa hiyo hiyo ndio moja kati ya kazi nilizokuja kuzifanya hapa.
Ndugu mwenyekiti wa UVCCM kitaifa, tarehe 12 mwezi wa 12 2025, halmashauri ya mji wa Masasi ilijipatia mkopo wa shilingi milioni 30,972,000 kupitia fedha za 10% ya mapato ya ndani.
Inatia moyo unapoona vijana wameshikamana, vijana wana ari, wana morali, alafu wanachapa kazi. Lakini hapa napo nitoe wito, kuna changamoto kubwa. Vijana tunaweza tukaanza vizuri sana, ila baadaye tukaishia ama tukamalizia vibaya. Tunaweza tukaanza umoja mzuri, tunaweza tukaanza kuanza biashara pamoja, alafu baadaye hapa panatokea mambo tunaanza kuparaganyana. Nitoe wito kwenu, najua wewe ndio viongozi wangu. Uongozi ni wito, na uongozi lazima una kifua kipana. Uongozi ni kupokea, uongozi ni kuvumilia. Hao unaoongoza unaweza kuona wachache, wako watano hapa naona, lakini wanaweza kuwa na mengi wanasema mwenyekiti katuibia, mwenyekiti unajua aliibiwa hela, mwenyekiti kachukua hela na mengine yote. Unatakiwa uvumilie. Lakini katika kuhakikisha hayo hayatokei, wanahitaji hawa ushirikishwaji, kwamba kila jambo ambalo mnalipanga, kila jambo mnakuwa mnaamua, na sio kwamba kila jambo unapanga halafu wao waishiriki tu kwenye mpango wako. Kila jambo tunapanga, kila jambo tunafanya maamuzi kwa pamoja. Hapo tutafika mbali. Na mwanzo huu ndio uanza, nataka nikwambie mmeanza vizuri sana mpaka mnatia moyo. Nimeonyesha eneo lenu la mwanzo mlikuwa mkifanyia kazi. Nimeelezwa kuhusu mpango wa hapa, mmejenga kwa fedha zile ambazo za mkopo. Hongereni sana. Na mimi ikanitia hofu, nakumbuka nikawa nakuuliza mmeingia mkataba? Kwa sababu mara nyingi vijana tunakuwa wepesi katika kukurupuka kufanya baadhi ya mambo bila kufuata utaratibu wa kisheria. Sasa baadaye tunasahau kwamba muda mwingine binadamu hubadilika, ila sio wote. Na mimi naamini mmoja kati ya binadamu ambao sio wote, mmoja wa eneo hili. Pigeni makofi.
Usije gari huko.
Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuunda tume ya kuchunguza matukio ya Oktoba 29. Kijana